Mpendwa msikilizaji, tumekutana tena ndani ya Simulizi Club tukiwa na mkasa wetu huu wa kweli uitwao Hekalu la Wachawi, na hii ni sehemu ya kwanza. Simulizi Club tunapatikana katika mitandao ya kijamii kwa jina hilo hilo la Simulizi Club, lakini pia wasiliana na Simulizi Club kwa WhatsApp namba 0743217523. Mwandishi wa mkasa huu ni Hassan Mrisho, anapatikana kwa nambari ya WhatsApp 0687504697, na hii ni sauti ya Pasco Tuliano. Napatikana pia kwa nambari za simu 0757567253. Karibu sasa tuianze simulizi yetu inayokwenda kwa jina la Hekalu la Wachawi. Msikilizaji, nianze kwa kukufahamisha tu kwamba simulizi hii mhusika mkuu anayetusimulia ni mwanadada anayekwenda kwa jina la Rahma Mustafa Juma, ambaye ndiye mhusika mkuu katika simulizi hii, ambapo mwanadada huyu anaanza kwa kutusimulia kama ifuatavyo. Shukrani zangu za dhati ziende kwa Mola muweza aliyeumba ardhi na mbingu, akaumba wanadamu, akaumba kila kitu kadiri atakavyo. Nimshukuru Muumba kwa kunijalia uhai na kwa kunijalia kukufikishia kisa hiki cha kusisimua kiitwacho Hekalu la Wachawi. Niliishi bila kutambua kuwa mimi ni nabii wa wachawi. Niliishi bila kuelewa na subiriwa kufufua utawala wa wachawi. Ungana nami katika kisa hiki kilichonitambulisha katika ulimwengu wa nguvu za giza. Jina langu naitwa Rahma Mustafa Juma. Nina miaka 24. Ninaishi mkoa wa Mbeya. Nilikuwa katika umri wa miaka 16 hivi wakati nilipoomba kujiunga kusoma masomo ya kompyuta katika vyuo vilivyokuwa vinachukua wanafunzi wenye ufaulu wa chini. Kielimu nimesoma mpaka kidato cha 4. Nikafanikiwa kutoka na ufaulu wa daraja D. Niliingia katika mchakato wa kuomba kujiunga na vyuo. Baada ya kutuma maombi, nilikaa nyumbani kusubiri majina ya kupangiwa vyuo nilivyoomba ili yatoke. Nilihitaji kwenda kuchukua kozi ya kompyuta. Kwa upande wa wazazi, waliridhika juu ya matokeo yangu ijapo hayakuwa mazuri, lakini yalinipa mwangaza wa kuweza kusomea fani niliyoipenda. Ilifika mwezi wa 9, nikaanza kujiandaa ili nisikawie kuwasili katika chuo nitakapochaguliwa. Nakumbuka ilikuwa ni siku ya Jumapili, mida ya saa 10:30 hivi jioni. Tuliletewa taarifa kuwa baba pamoja na mama yangu wamefariki katika ajali ya gari. Baba na mama walikuwa wafanyabiashara wa viazi. Nikiwa na dada yangu tuliingia kwenye dimbwi zito la majonzi. Nililia nikiwaza ni nani atakayenipeleka chuo ili hali wazazi wangu wamefariki. Kufariki kwa wazazi ilikuwa alama ya mabadiliko ya mfumo wa maisha yangu. Baada ya mazishi, kiliitishwa kikao cha ndugu. Kikao kile kilihusu masuala ya mirathi. Ndugu wale walipanga na kisha wakahitimisha mali ziachwe, zitanisaidia nitakapokuwa masomoni. Baada ya maongezi katika kikao hicho kutamatika, shangazi aliteuliwa kuwa msimamizi mkuu wa mali za baba. Muda ulipotimia kwa shangazi kuweza kurejea mjini alikokuwa akiishi, aliniita pembeni ili tuweze kuzungumza machache. Nilikaa pembeni yake, kwa heshima aliupisha mkono wake begani kwangu. Rahma, pole sana mwanangu. Natumaini mdogo wangu atafikia pema peponi. Alikuwa mpole mno na ni mcha Mungu sana. Shangazi aliyatamka maneno hayo akiwa ananitazama usoni. Maneno yake yaliutia simanzi moyo wangu. Nikajikuta huzuni imenishika, machozi yakawa mbioni kutoka. Rahma, usihuzunike shangazi yangu. Tambua kila kitu kina mipango yake. Muumba ndiye mpangaji. Na kuomba acha kuhuzunika. Nipo hapa mimi shangazi yako, nitahakikisha kila jambo linaenda vyema. Sawa eh? Nilimwamini shangazi, nikayaamini maneno yake. Nikajipa imani kufariki kwa baba hakungekuwa na pengo kwa sababu shangazi kanihakikishia kunisaidia. Shangazi, unajua nimeomba kujiunga na vyuo. Unadhani itakuwaje shangazi? Baadhi ya vitu nitakuwa sivipati kwa muda stahiki. Usijali Rahma, nipo na wewe hatua kwa hatua mpaka mwisho wa elimu yako. Nataka ujiendeleze kielimu mpaka chuo kikuu.
Nilitabasamu kwa maneno ya shangazi. Waliondoka wageni waliokuja kwenye msiba, nikabaki na dada yangu. Nyumba nzima tukiwa tunaishi wawili tu, na hivyo ndivyo tulivyozaliwa. Familia yetu tulikuwa watoto wawili pekee. Siku hiyo usiku tulikaa na dada yangu. Dada aliongea mengi yahusuyo maisha. Siku zilikatika. Hatimaye majina ya kukubaliwa kujiunga na vyuo yalitoka. Baada ya majina kutoka, nilikuwa nimepangiwa chuo ambacho kilikuwa jijini Mbeya. Siku chache zilipita nikiwa naendelea kujiandaa kwenda masomoni. Shangazi alimpigia simu dada, aliuliza chuo kipi nimepangiwa. Alipoambiwa ni chuo kilichopo jijini Mbeya, alifurahi sana. Akamwambia dada kuwa baadaye tukiwa wote basi atapiga simu ili azungumze na mimi. Nilikuwa nimetoka kidogo muda huo kwenda kwa rafiki zangu tuliokuwa tukisoma nao. Niliporudi nilikutana na ujumbe kwa dada ya kuwa shangazi anataka kuongea na mimi. Dada akabipu namba ya shangazi. Haikukatika dakika, simu yetu iliita. Dada alinipa simu niongee na shangazi.
Rahma, hongera sana mwanangu. Nimesikia umechaguliwa chuo cha huku jijini Mbeya.
Niliangua kicheko cha furaha juu ya pongezi niliyopewa. Ndiyo shangazi, nimepangiwa hapo mjini. Ninajiandaa nije kupanga nyumba ili maisha yangu yaanze hapo jijini Mbeya.
Yani upange?
Shangazi alishtushwa na kauli yangu. Nikiwa nimeikamata simu niliingiwa na hofu, nikajiuliza kwa nini shangazi ameshtuka au kuna baya nililotamka? Shangazi, mbona umeshtuka sana? Niliuliza.
Rahma, umenishangaza ujue.
Shangazi, kwa lipi tena?
Nahisi utakuwa umesahau mimi ni shangazi yako. Kabla ya kuanza kupanga ingefaa uniulize, shangazi, nimechaguliwa chuo cha huko mjini, nifanyaje? Hapo ningekupa mwelekeo Rahma.
Shangazi aliongea. Shangazi, mbona unasema hivyo?
Ina maana hauelewi ninachomaanisha Rahma?
Shangazi aliuliza. Shangazi, sifahamu una maana ipi?
Rahma, wewe bado ni msichana mdogo, unahitaji malezi na pia uangalizi wa wakubwa zako. Naomba uishi kwangu, kuna vidaladala vya kutosha. Utakuwa unakwenda na kurudi kila siku utakavyo.
Nilistaajabu sana. Maneno ya shangazi yalikuwa kama taa iwakayo kwenye giza. Shangazi, ni kweli? Niliuliza.
Rahma, mimi ni damu moja na baba yako, iweje usiniamini? Ni ukweli kabisa. Njoo uishi kwangu Rahma.
Asante sana shangazi, Mungu akujalie sana. Sikutegemea kabisa ningepata taarifa kama hii. Nilijua unanitania.
Nikutanie tena? Nikutanie vipi wakati wewe ndio mboni yangu? Siwezi. Nakupenda sana Rahma.
Shangazi, asante sana, nilitamka.
Na tena hapa nyumbani nitakuandalia chumba, utakuwa ukikitumia pindi utakapofika.
Asante sana shangazi, nilitamka kwa furaha.
Haya, mpe simu dada yako,
alitamka shangazi. Nilimpatia simu dada, nikaenda kushika majukumu yaliyokuwa yakinisubiri. Sikujua nini kiliendelea baada ya kumwacha dada akiongea na shangazi. Dada alipomaliza mazungumzo, aliingia chumbani. Nilikuwa napanga nguo zangu. Alipoketi sura yake ilidhihirisha wasiwasi. Nilimtazama. Baada ya kitambo kirefu kupita pasipo kutamka kilichomleta pale chumbani, nilimuuliza, "Dada, mbona una mawazo sana? Nini tatizo?" Dada alinitazama kwa dakika kadhaa, hatimaye alishusha pumzi, kisha akatamka, "Rahma, kipindi baba na mama wapo, haukuwahi kuishi kwa ndugu. Hofu yangu ni kuwa utaweza kuishi na shangazi? Kwani kuna tatizo? Ama shangazi ana roho mbaya?" Hapana, sisemi ana roho mbaya. Binadamu hatabiriki ujue. Unaweza kumwamini akawa tofauti na unavyomwamini. Binafsi naona hakuna shida. Yeye ndio kaniambia nikaishi kwake. Hatukumuomba. Sawa, hilo najua. Rahma, nimewahi kuona jua kabla yako. Ulimwengu na ufahamu vizuri. Kwani dada, ulikuwa na wazo lipi mbali na kwenda kuishi kwa shangazi? Nilimuuliza ili nipate maoni yake, kwa sababu kuendelea kuhojiana kusingeleta maana. Maoni ya dada hayakuwa tofauti. Alidai hana pingamizi, nijiandae kwa safari ya mjini. Baada ya siku mbili kupita, tulipanda gari.
Tukiwa njiani tulidumisha mawasiliano na shangazi mpaka tulipofika. Shangazi alikuwa akitusubiri barabarani kwenye kituo kidogo karibu na mtaa anaoishi. Tulishuka, hakukuwa mbali. Alijitokeza haraka akaja tulipo. Wanangu, hamjambo? Alitusabahi akiwa anashika mabegi yetu. Nilimwachia begi langu akabeba. Kutoka barabarani mpaka yalipo makazi ya shangazi haikuwa mbali sana. Dakika 15 hivi zilitosha kutufikisha nyumbani kwa shangazi. Kulikuwa na nyumba tatu, moja kubwa ya kisasa, mbili za kawaida. Mbili za kawaida zilizokuwa zimefuatana, ikitoka moja inafuata nyingine. Karibuni sana, hapa ndio nyumbani kwangu mashangazi zangu, alitamka akiwa ananitazama kwa hisia za upendo wa dhati. Bila kinyongo niliingia ndani ya uzio ulioundwa kwa mabati. Kulikuwa na shughuli mbalimbali zikiendelea. Kulikuwa na mfanyakazi wa kike pamoja na mfanyakazi wa kiume. Walipotuona waliguna kwa mshangao uliopelekea shangazi aulize, ndio tabia gani hii? Kwa nini mnaguna? Sauti ya shangazi ilitoka kwa jazba, iliogopesha mno. Dada alinitazama kwa jicho lenye ishara ya kwamba umeona niliyokuwa nikisema. Nilipiga moyo konde nikajipa imani. Wale ni wafanyakazi tu na mimi ni kama mtoto kwenye huo mji. Mfanyakazi wa kike alipokea mizigo yetu akaingiza ndani. Tuliketi kwenye mkeka. Aliitwa mfanyakazi wa kiume akajitambulisha, anaitwa Rashidi. Nasi tulijitambulisha, kila mmoja kwa nafasi yake. Utambulisho ulipokwisha, alielekea kwenye kazi alizoziacha. Mfanyakazi wa kike alikuja baada ya kupeleka mabegi yetu ndani. Alijitambulisha, anaitwa Pendo. Kabla ya kujitambulisha na sisi, shangazi aliuliza, mizigo umepeleka kwenye chumba cha wageni, si ndio? Ndiyo, Pendo alijibu. Haya, andaa chakula cha wageni. Pendo alikwenda kutimiza aliloagizwa. Haikuchukua muda, dakika 5 zilipita tangu kuondoka kwa Pendo. Alirejea kutukaribisha chakula. Tunapokwenda kula chakula, shangazi alidai anakwenda kwa rafiki yake na punde angewahi kurejea. Tulibaki wawili, mimi na dada yangu. Rahma, unaona niliyokuambia? Dada alinitamkia. Uliniambiaje dada? Nilikuambiaje? Mara hii umesahau? Dada, kuna nini? Mbona sielewi? Dada aliniambia nikumbuke maneno aliyonieleza tukiwa kijijini kuhusu tabia ya binadamu kutotabirika. Tukiwa tunaongea pale, Pendo aliwasili, aliketi karibu yangu akawa akinitazama ninavyokula. Sikufurahishwa, ikabidi nimkaribishe. Naitwa Rahma, karibu chakula. Alicheka, akamtazama dada. Dada alitabasamu, akachukua sahani, alipakua chakula akampatia Pendo. Mbona umeniwekea kingi? Punguza. Pendo alitamka huku akirejesha ile sahani. Dada alipunguza chakula akampatia. Rahma, umekuja kushirikiana na sisi kwenye kazi? Pendo aliniuliza. Hapana, nimekuja kusoma, nachukua kozi ya kompyuta. Ah, kumbe ndiyo. Nilidhani umekuja kusaidia kazi za nyumbani. Hapana Pendo, nilimjibu. Pendo, Rahma ni mdogo wangu damu damu. Mimi naitwa Aisha. Utakapoona ameanza kufanya tabia zisizokuwa na maadili, nitakuachia namba yangu, usisite kunijulisha. Dada alimwambia Pendo. Aisha, Rahma inaonekana bado ana utoto mwingi eh? Una maana ipi Pendo? Niliwahi kuuliza kabla dada hajajibu. Aliishia kuguna, kisha akakaa kimya. Dada alinitazama akatabasamu. Siku hiyo ilipita. Siku ya pili asubuhi, dada alikuwa anarejea kwenda kijijini. Tulimsindikiza barabarani hadi pale tuliposhuka siku tulipokuwa tukitoka kijijini. Baada ya kuhakikisha dada amepanda gari na kurejea kijijini, tulianza safari kurejea kwenye makazi ya shangazi, tukizungumza mengi na Pendo. Baada ya kuwasili, Pendo alishika majukumu ya nyumbani. Siku inayofuata ilikuwa ni siku ya kuwasili chuo kukamilisha usajili wa masomo. Nilifanya maandalizi. Nilikuwa mgeni wa jiji. Rashidi alipewa maagizo na shangazi awe na mimi mpaka nikamilishe masuala ya usajili pale chuoni. Saa 2 asubuhi tulielekea chuoni. Tulipewa mwongozo tukalipe pesa benki, swala la usajili lingefuata. Mpaka inatimia saa 4 asubuhi Mipango ilikuwa sawia kabisa. Kilichobaki ilikuwa kuanza masomo. Tulirejea nyumbani, majukumu mengine yakashika nafasi. Ilipotimia saa 11 jioni, Pendo alinifuata akaniomba nimsindikize sokoni. Katika ule mtaa kulikuwa na soko dogo lenye kukidhi mahitaji machache ya watu. Kwa kutaka kulijua jiji sikupinga. Tulielekea sokoni. Huko sokoni tulikutana na mwanamke. Alikuwa anauza mboga za majani. Kitendo cha kukutanisha macho tu kilimpa furaha ya ajabu. Alifurahi sana kuniona. Kwanza nilisimama nikawa nashangaa. Maswali, huyu mama nilikutana naye wapi? Mbona anaonesha kunijua? Yalizidi kuzunguka katika kichwa changu. Kwa kweli sikumbuki ni wapi nilionana naye. Nikamgeukia Pendo kisha nikamuuliza, huyu mwanamke ni kama ananifahamu? Tulia wewe, umeanza uwanakijiji wako eh? Kauli ya Pendo ilinimaliza kabisa, nikakosa la kuongea. Jamani Pendo, umeniletea mgeni wangu. Rahma, karibu sana mwanangu. Karibu, karibu mno. Hapa ni kazini kwangu. Lo, nilishtuka. Yule mwanamke alitamka maneno hayo huku akiwa ananyenyuka kutoka katika meza yake kuja mbio mbio kunilaki. Oh Mungu wangu, na jina langu analijua? Nilijiuliza, macho ya taharuki yakizidi kutanuka. Nilikuwa namshangaa yule mwanamke. Alikuwa mgeni kabisa machoni mwangu, lakini kwa nini anaonesha kunijua? Kwa furaha kuu alinishika mkono chapchapu akanisogeza kwenye kiti kilichokuwa pembezoni mwa meza ya mauzo. Kaa hapa mwanangu, tuongee, alitamka yule mwanamke akiwa ananiketisha katika kile kiti. Ulikuwa ni muujiza sana kwangu. Ajabu, Pendo alionekana kuchukulia kawaida tukio lile. Anafahamu nimetoka kijijini, sikuwahi kuishi mjini. Ninapochangamkiwa na mtu niliyemkuta mjini, kwa nini asioneshe kushangazwa? Nilijiuliza sana. Nikakosa namna ipi nimchukulie Pendo. Nilimtazama Pendo, lakini hata chembe ya wasiwasi hakuwa nayo. Nikana kwamba kilichotokea alikuwa anafahamu, na akanipeleka kunitambulisha kwa mtu nisiyemjua. Ajabu, yeye ananijua. Nikiwa namtazama Pendo, naye alinitazama. Tukakutanisha macho kisha akatabasamu. Alikuwa amesimama karibu na meza. Alichukua jarida kisha akaketi karibu yangu. Rahma, kuwa wa baridi, unaonesha hofu. Una hofu eh? Pendo aliuliza akiwa makini anatazama jarida. Upande wa kushoto alikuwa amekaa yule mwanamke aliyetupokea. Pendo aliinuka akaelekea ndani kabisa ya soko. Niliinuka kumfuata, lakini yule mwanamke aliwahi kunishika. Kisha akasema, unaenda wapi Rahma? Si ukae hapa, Pendo anakuja. Nafurahi sana kukuona. Nasikitika unaonesha kuniogopa. Mwanamke yule alitamka kwa utulivu. Kama haitoshi, aliuvuta mkono wangu kuelekea chini, ikiwa ni ishara ya kunipa hamasa nikae kwenye kiti. Nilikaa hapo hapo, na hapo ndipo makubwa alipofuata. Rahma, nikikutazama naona kitu fulani kwako, alitamka yule mwanamke huku akiwa ananitazama usoni kwa uchunguzi. Kitu gani? Nilimuuliza. Alitabasamu, akacheka, akaigeuza sura yake pembeni. Una kitu Rahma. Nilishtuka sana baada ya kusikia ile sauti. Sauti iliyotoka kwa yule mwanamke ilikuwa nzito kidogo. Niliposhtuka aligeuza shingo akanitazama. Shh, usifanye hivyo tena. Rahma, Rahma. Alimalizia kauli akicheka cheko la taratibu, nikana kwamba anaona yanayokuja mbele yangu. Kwa hiyo ananicheka, sifahamu yajayo yakoje. Mbona sikuelewi lakini, nilimuuliza yule mwanamke. Ile nataka kuinuka kwa kasi nisiyoitegemea, aliwahi akanishika akanirejesha katika kiti. Nguvu zilizotumika ziliniacha hoi. Si kwa ukakamavu wa namna ile. Yule mwanamke alitabasamu kisha akapiga miayo. Kwa kweli uoga ukaanza kunivaa, macho yote yakawa kwake. Naona msichana anatembea kizani, namuona msichana mwingine. Yule mwanamke alitamka akiwa anatikisa kichwa kwa masikitiko makubwa hadi machozi akamtoka. Huyu mama anafanya mambo gani haya? Nilijiuliza. Nyuma ya wasichana kuna giza zito naliona. Mbele kuna giza zito. Ubavu wa kulia giza limetokea. Naona Rahma, ubavu wako wa kushoto tayari kuna giza. Moshi kutoka kuzimu unafuka mwilini mwako. Roho kutoka gizani iliyolala miaka mingi ya mtoto wa ufalme ulioangamizwa inarejea kutoka mikononi mwako. Ufufuo wa mtoto unakuja na uona unakuja. Hekalu la wachawi linafufuka upya. Ahahaha. Sioni masomo Rahma, huna cha masomo. Naona msichana anatembea kwenye ardhi, ardhi yenye udongo uliotapakaa damu. Mtabiriwa, wewe ni nabii wa wachawi. Mwanamke yule alitulia, akazidi kutikisa kichwa, machozi yakiwa yanamtoka. Oh Mungu wangu, oh Mungu, ni nini hiki Mungu? Mama! Nilipiga kelele na nikachomoka pale kwa mbio kali. Nilidondoka, watu wakasogea haraka nilipokuwa, wakaniinua. We vipi? Mmoja wa watu walioniinua wakaniuliza. Nikiwa natetemeka, nilinyoosha mkono kumwelekea yule mwanamke pasi na kuongea chochote. Ajabu, mwanamke yule aliinuka akiwa sawia, hana mbwembwe alizokuwa akinifanyia. Mwanamke yule alifika nilipokuwa nimeketi na wale watu, kisha akaniuliza, Rahma, umepatwa na nini? Aliniuliza huku akiwa ananishika bega langu. Kwa kweli haya ndiyo ya duniani. Alionyesha kutojua alichokuwa anakitenda. Nilimtazama nikiwa nimekosa cha kutamka. Kila nilipokumbuka kauli alizokuwa akizitoa, nilijihisi wa tofauti na nikaanza kujiogopa. Wewe binti, tumesikia umepayuka mama, na kumbe huna cha maana. Mwanamke mmoja aliyekuwa amesimama eneo la tukio alitamka. Kiukweli nilikosa la kuongea. Oh, pole binti yangu jamani, naombeni mtupe nafasi jamani eh. Mwanamke yule niliyekuwa nimekaa naye akaanza kunitabiria kwa sauti ya kutisha. Alitamka maneno yale huku akiwa amenishika kwa upendo na huruma, akanirejesha kwenye kiti. Hey jamani, kumetokea nini hapa? Sauti ya Pendo ilisikika akiwa ananiuliza. Alinitazama kwa mshangao. Ndio kwanza alikuwa amefika. Nimeona tu Rahma anakimbia tulipokuwa tumekaa, halafu akaanguka, mwanamke yule alieleza. Rahma, kuna shida? Pendo aliuliza akiwa amechutama kidogo, macho yake yakiwa kwangu. Pendo, naomba twende nyumbani, nilimwambia Pendo huku kwa mbali nikianza kuhisi kichwa kinaniuma. Twende nyumbani? Pendo aliuliza. Kabla sijampatia jibu lake, mwanamke tuliyekuwa naye alidakia. Nyumbani mapema sana Rahma, nina hamu ya kuongea na wewe. Nilimtazama kwa mshangao. Wewe tena bado una hamu ya kuongea na mimi? Niliuliza moyoni nikijisemea, huyu mwanamke ni sampuli ipi? Kwani mimi ni nani mpaka nisistahiki kuongea na wewe Rahma? Mwanamke yule aliniuliza. Pendo, kichwa kinaniuma, twende nyumbani, nilimwambia Pendo. Pendo alimtazama yule mwanamke kwa masikitiko. Umesikia Rahma alivyotamka? Hakuna namna, tukutakie majukumu mema, Pendo alimwambia yule mwanamke. Tuliwasili nyumbani. Moja kwa moja nilielekea chumbani kwangu. Nilishika simu nikampigia dada, nilimweleza kilichotokea sokoni. Dada alishangaa sana, akabaki njia panda.
Ukoo wetu hakuna historia ya uchawi, hakuna mchawi jamani. Hayo mengine katoa wapi huyo mama?
Dada alisema. Kwa kweli imeniogopesha sana dada, na halafu nimemsikia akisisitiza kabisa kwamba masomo hakuna. Nilimwambia dada.
Yeye amekuwa nani? Na kisa nini mpaka masomo yako yawe hakuna?
Ndo hivyo dada, na sio hivyo tu nilivyokueleza, pia amesema kwamba mimi ni nabii wa wachawi.
Mungu wangu, sasa mbona mimi nashindwa kuelewa unabii wa wachawi wapi na wapi? Wewe Rahma umekuwa na kuona huna ishara yoyote ya uchawi. Kama ndo inakuwa hivyo, rudi tu nyumbani mdogo wangu, siwezi kukupoteza.
Dada aliniambia. Lakini dada, siwezi nikaacha masomo kisa yeye. Mimi nahisi aliamua kunitania tu, tumpuuzie, nilimwambia dada.
Ni kweli tumpuze, lakini Ila basi nakuombea tu kwa Mungu mdogo wangu Rahma.
Dada alitamka. Tulikata mawasiliano, nikabaki nimetulia kitandani. Nilikuwa peke yangu chumbani. Taratibu mwanga chumbani ulianza kutoweka. Giza likaanza kutanda chumbani. Sikushtuka haraka kwa sababu nilihisi ndo machweo ya jua. Baada ya muda mfupi tu giza la totoro likawa limeshamiri chumbani kwangu. Msikilizaji, hiyo ni sehemu ya kwanza tu ya simulizi hii inayokwenda kwa jina la Hekalu la Wachawi. Tukutane katika sehemu ya pili ya simulizi hii ili tuweze kufahamu ni yapi hasa yaliyojiri baada ya binti Rahma kuweza kufika mjini. Kabla hajaanza masomo yake, mauzauza mengi yameanza kumtokea. Tukutane sehemu ya pili. Hii ni sauti ya Pasco Tuliano.